Baba anayedaiwa kuwa ndiye baba mzazi wa Nandy amejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza. Ni video ama ni picha ambazo zina make headline sana kwenye mitandao zetu za kijamii juu ya mzee huyu ambaye amedai kwamba yeye ndiyo mzazi ama baba halali wa Nandy. Sasa inawezekana pia mpaka sasa hivi unajiuliza maswali kwamba itakuwa kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia ya Nandy mwenyewe, lakini pia mama yake Nandy amezungumza nini au baba yake kabisa halali na Nandy, mzee ambaye tunafahamu siku zote, je, yeye pia amekuwa na jambo gani? Ni mzee ambaye wapo watu ambao wanakubali kile ambacho anakizungumza kutokana na namna ambavyo wanasema kama anafanana na Nandy hivi sometime. Lakini pia nimeona hapa hapa kuna watu wanamfananisha na Billnass. Hapa ndipo utagundua kwamba dunia hii bwana, wanaosemaga simama nishuke hawakosei kabisa. Sasa nafikiri ni mzee ambaye ana huenda akasababisha ndoa ya mzee wetu huko nyumbani, mamake, babake na Nandy mwenyewe kutokuwa na uhakika sana na hili jambo kuhusiana na mtoto wake Nandy. Mnaweza kusikia wazazi sasa hivi wanaelekea kwenye DNA huko kutokana na huyu mzee kukazia hili jambo. So niko na taarifa yake hapa, inabidi nikujuze kiundani kabisa ni mzee kutokea mkoa gani na anasema sababu ipi ambayo ilipelekea yeye kupotezana na mama Nandy na mpaka leo ndio ameweza kujitokeza. Alikuwa wapi siku zote? Jamaa inaitwa Hot Chamber. Utaniandikia maoni yako hapo chini kuhusiana na jambo hili hapa. Nitafanyia kazi pia kile ambacho utaweza kunitumia. Kama nilivyokufahamisha pia, wewe kazi yako itakuwa ni kuniandikia ujumbe wako hapo chini. Basi kwa mujibu wa chanzo cha habari cha kuaminika kabisa ambacho kinatupa undani wa taarifa ya mzee wetu hapa, lakini pia kwa mujibu wa interview ambayo yeye ameweza kuifanya, inabidi sasa tujuzane hapa mzee wetu bwana ametokea mkoa gani. Sasa mzee wetu huyu bwana, kwa chanzo cha habari chenyewe kinasema mwanaume mmoja wa makamo aliyejitambulisha kwa jina la Charles Godfrey Mfinanga. Mfinanga ndio ukoo wa Nandy huu ambao tulisikia pia akitambulishwa pale. Sasa huyu yeye anaitwa Charles Godfrey Mfinanga na ndugu zake baadhi na Nandy wako wanajua kwamba huu ndio ukoo wake. Sasa huyu mzee pia tunasubiri kuona ndugu zake kama watathibitisha kwamba yeye ni Mfinanga pia. Amedai kuwa baba mzazi, yeye ndiye baba mzazi wa msanii Nandy kwa kueleza kuwa alipotezana na mama yake mzazi miaka ya 90 huko. Anasema mimi naitwa Charles Godfrey Mfinanga, mama yake anasema mama yake na Nandy tulipotezana akiwa mjamzito, nilikuwa mtu wa madini, sikuweza kumtafuta, na wakati huo mwaka 1992 simu zilikuwa hazipatikani, hazijaweza kupatikana na ilikuwa ni ngumu kufanya mawasiliano. Nimeona nijitambulishe, anikubali au anikatae, lakini ajue kwamba mimi ndiyo baba yake wa kumzaa, kama ana mwingine ni wa kumlea tu. Sasa kitu ambacho watu wengi maybe wanajiuliza kwamba inawezekana Nandy anaelewa undani wa taarifa hii, ila ni jambo la kifamilia zaidi kwamba babake halali si yule mzee ambaye anaishi naye ama haelewi. Sasa hili ni jambo la kifamilia zaidi, kitu ambacho pia tumetamani kujua. Mzee Mfinanga huyu bwana, yeye anasema kipindi hiko cha madini ndio waliweza kupotezana na mamake mzazi na Nandy, lakini nafikiri mzee kipindi hiyo pesa ilikuwa mingi, mambo ya madini, si unajua. Kwa hiyo ilipelekea pia yeye na mamake Nandy kuweza kukutana, kufanya ya hapa na pale, na baadaye pia baada ya mama kuwa mjamzito waliweza kupotezana, lakini anadai kwamba mama Nandy aliweza kuondoka na ujauzito. Hiki ndio kitu ambacho yeye anakikumbuka. Akimuona mwanamke huyu anamkumbuka vizuri tu na anakumbuka aliondoka na ujauzito. So kila akimtizama Nandy anaona kabisa ndiyo yule mtoto ambaye aliweza kumacha naye mama Nandy. Jama, hii ni nzito hii. Sasa nafikiri hapa kuna kila namna ya kuweza kuthibitisha taarifa hii kwa kumtafuta mamake mzazi na Nandy au mzee wetu pale, kufahamu pia kama anajua taarifa hizi na kama si kweli wanamchukulia hatua gani mzee wetu Charles Mfinanga huyu ambaye ameweza kujitokeza kwamba yeye sasa ndiye baba halali wa Nandy. Watu wanasema mzee anataka zile dolari ambazo aliweza kuzitoa Aunty Rich kutokea United States kule of America. Lakini pia cha msingi nafikiri pia shangazi mtu Aunty Rich yeye pia anajua kama huyu ni kakake ama ni mdogo wake, kwa sababu Aunty Rich pia kama ni shangazi mtu basi atakuwa anajua kaka yake halali yeye ni yupi, kwa sababu shangazi maana yake ni ndugu wa kiumeni kwa baba. Kwa hiyo huyu atakuwa anafahamu kabisa kwamba ndugu yake ni yupi, kwa sababu anti pia anaona pesa mingi Huko nchi za nje ambako anaishi, na babake pia alikuwa mtu wa madini. Inawezekana pesa zilikuwa nyingi, lakini zilimtoka kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyozidi kwenda kwenye mitandao zetu za kijamii. Niseme tu kwamba itoshe kwa hii taarifa ambayo tumeipata. Tunaendelea kufuatilia na kujua zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa familia ya Nandy na kuhusiana pia na mzee wetu Charles Mfinanga. Amesema yeye hajali kama watamkubali ama watamkataa, ila itoshe Nandy kufahamu kwamba babake mzazi yupo. Na kama anajua yule ndiyo babake mzazi, basi ajue tu kwamba yule ni baba mlezi, lakini huyu hapa ndiyo Dingi Dingiri ambaye aliweza kujihusisha na tendo na then akatokea mamake, akatokea Nandy na Ndina, au vipi bwana? Hivi Nandy yuko na masista ama madogorasi? Tuweze kufahamu pia wanazungumza vitu gani, au yuko peke yake kwao. Hili hapa sijalichunguza sana. By the way, pia nikifahamu nitakujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. By the way, cha kufanya sasa hivi kazi yangu ni moja tu, kufahamu ukweli juu ya jambo hili, babake mzazi na Nandy anazungumza vipi, lakini pia bi mkubwa atazungumza vitu gani. Endelea kuitizama Hot Chamber. Kazeni wako naitwa Samba, wakati wowote nitarudi tena kukujuza mengine kibao. See you next time.